Mke wangu. Emlete vikalio bwana, nimepata mgeni huku. Mimi mtu wa watu mama, unanijua hapa kijijini. Pata mgeni bwana. Bwana, karibu. Kaa kwenye stuli.
Mbona kalia kigoda?
Nakaa kwenye kigoda. Wewe utakaa wapi naye?
Nakaa hapo chini.
Basi kaa hapo. Bwana mgeni karibu, hapa ndo nyumbani, karibu.
Hapa mbali, sio karibu.
Hapa.
Hapa mbali wewe. Kwa kule tulipotoka hadi hapa mbali baba.
Basi basi mbali nyumbani mgeni. Mke wangu huyu mgeni nimemtoa huko, huyu katokea mjini kwenye kiwanda cha Bakhresa Azam.
Bakhresa kama nimewahi msikia mume wangu.
Ndio huyu bwana. Huyu bwana yeye ni advocate manager, general manager GM. Huyu anashughulika na masoko, kaja huku kutafuta mashamba kwa ajili ya kuwekeza ukwaju. Labda nisiongee sana, ajitambulishe mwenyewe, maana naweza nikaongea kumbe. Hebu mwambie wife. Ndio.
Nilikuwa nakuangalia tu jinsi unavyopata shida katika kukamilisha jambo.
Ndio.
Ilikuwa ni unipe pasi tu mapema mimi mwenyewe nifunge.
Sasa nikikupa pasi huko, unaonaje nikupe na feni?
Kwa macho. Well, labda nianze na jina ili naye anijue. Mimi naitwa Mtiki wa Boni.
Mtiki wa Boni.
Ni managing director, ni entrepreneur, membership, communication limited city center na advisor.
Hapo baba kwenye Kiingereza Kiswahili baba.
Hivyo ni vyeo ambavyo havizungumziki kwa Kiswahili. Ni vyeo ambavyo ili vinoge lazima uvitaje kwa Kiingereza. Najua kuna maneno mengine hayajapataga tafsiri.
Elimu shida.
Usijali, taratibu taratibu, kwa kuwa mpo na mimi utaelewa.
Ndio.
Si unajua ukikaa karibu na Walidi na
Walidi barafu.
unanukia nukia.
Kweli.
Kwa hivyo usijali, ni vitu vidogo. Kwa hiyo katika ile high table, katika meeting conference, tunapokuwa katika conference yetu sisi na mabosi wenzangu, hapa ninakuwepo mimi, hapa anakuwa Said Salim mwenyewe as the CEO executive, alafu anafuata Yusuf mwanae, alafu hapa anakuja Bwana Tido, huko nyuma wanakuja watu wengine wengine ambao ni maamuma. Sisi ambao tunakuwa front line ni maimamu. Kwa tunakuwa tunajadili vitu vya kimaendeleo, Plan International. Tunakuwa tunaweka mikakati mbalimbali strategic kwa ajili ya kuangalia kampuni yetu inakuwa vipi na kusaidia vipi watu. Sijui mnanielewa vizuri.
Sisi tunakuelewa.
Ampo na mtu wa kawaida,
Sikia kwa mke wangu.
mpo na mtu mzito kuliko Kabwe. Kwa hiyo mimi ni communication limited vile vile. Na bwana zamani mkeo mchambaji.
Ndio. Labda nimuulize, hivi mke wangu ukiendaga msalani unaendaga na maji kweli?
Sio uchambaji huo, yani mchambaji wale wa vidole juu wa kushushua shushua wenzao wa kukodiwa
Kwa nini umesema hivyo?
nguo,
Hii aliyovaa. Kwa nini mjini wanatumia kwa ajili ya kuchambia huko?
ndo sare zao hizo.
Hatari.
Wanaita vijola.
Vijola. Basi kaletewa ina ndugu yake.
Huyo ndugu yake atakuwa mchambaji mmoja ni vizuri.
Takuwa.
Yeah. Kwa hiyo mimi ni advisor katika kampuni ya Azam. Sasa tunataka kufanya uwekezaji mkubwa katika hili eneo la huku kwenu. Ndio maana mimi nimetumwa nije huku kwa ajili ya kufanya investigation, yani uchunguzi. Ni investigate kwa ajili ya kufanya environment of investment. Kwa maana kwamba tunaweza tukachukua mkataba wa kuchukua mashamba ya watu kuyakodi kwa kipindi labda cha miaka 10 tukiwa tunasindika vitu mbalimbali. Lakini lengo kubwa ni kufanya product yetu inayoitwa ukwaju.
Kwaju.
Tunataka kutengeneza juisi za ukwaju kwa wingi, kwa hiyo tunataka kuingia mizabuni. Unajua wadhabuni.
Hapo kwenye ukwaju hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio tunataka tufanye kilimo cha ukwaju kwa ajili ya kuwa tuna product zetu sisi wenyewe kuliko kununua ukwaju, kwa sababu zamani tulikuwa kabla ya kupata hili wazo tulikuwa tunanunua ukwaju Marekani. Marekani wanalima ukwaju kule.
Baada ya kupata wazo. Kwa hiyo kumbe mlianza na Tegeta kabla ya wazo.
Tumeanza Tegeta pale. Tulivyoenda Tegeta tukalipata hilo wazo, ndo tukaona tuje huku kwa ajili ya ukwaju sisi wenyewe kuliko kuagiza kutoka Marekani.
Ah, bwana mmefanya kitu cha maana. Huku mmepata. Mke wangu bwana nikwambie huyu bwana hapa tutakuwa naye kwa ajili ya kufuatilia mambo yake hapo. Na kubwa zaidi kasema kwamba anaporudi mjini sisi tutapewa nyumba na gari. Sasa hii inanuka inanukia. Ndio alivyoniambia huyu bwana.
Wewe unatupa nyumba na gari.
Mimi.
Nyumba na gari mama anatupa.
Mume wangu maskini basi.
Taratibu taratibu, majirani akutusikia tutarogwa sisi.
Hapana.
Taratibu.
Yaani nyinyi jihesabieni tayari mmelibutua kombolela. Mshalibutua kombolela, yani kama nyota ya Jannatu Firdaus imewadondokea. Neema fil maula wa neema fil mathwira.
Hey!
Naam, naam, naam. Mama shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo?
Sijambo za hapa nyumbani.
Ah, hapa salama, tusijui za huko.
Asi tunamshukuru Mungu, sijui nyie mnaendeleaje.
Sisi hatujambo.
Ndio. Jumbe unayemuona huyu ndugu yangu anaitwa Mtiki wa Boni.
Mtiki wa Boni.
Mtiki wa Boni.
Mimi.
Huyu bwana ni meneja wa Azam. Katokea
Shi hapo hapo. Masuala ya kujitambulisha atajitambulisha mwenyewe. Mazao umeshamleta kwangu kumtambulisha, mimi nitamhoji, yeye atajitambulisha. Hivyo kijana, nataka nikuulize. Umetokea sehemu gani na umefika fikaje hapa au umepajua pajuaje huko?
Ah. Shikamoo.
Marahaba, ulisahau?
Sasa mimi labda nianze hapo kwenye jina langu. Naona kama umekuwa na mashaka nalo.
Ndiyo.
Ndo nianze kukuelezea. Mimi jina langu kabisa kabisa naitwa Boni. Sasa enzi nasoma shule nilikuwa ni mtoto smart kichwani, yani nina akili nyingi sana. Kila somo nilikuwa napata pata vyema excellent good, pata vyema excellent good mimi. Sasa ikafikia hatua mpaka walimu wakawa wanaona uvivu kuweka zile pata nyingi nyingi, wakawa wanaona huyu Boni bwana huyu akosagi, wanaweka pata moja kuanzia chini kule ya daftari mpaka juu. Sasa nikiwaonyesha wanafunzi wenzangu wanasema Boni, hiyo sio tiki, huo mtiki. Umeona, kwa sababu ni mkubwa kuanzia mwanzo wa daftari mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa kwa kuwa mwenye daftari ni mimi Boni, wakawa wanasema hilo daftari lina mtiki wa Boni, mtiki wa Boni, mtiki wa Boni. Ndio mpaka leo naitwa hivyo, mtiki wa Boni.
Aha. Wewe mbona macho yako majanja sana wewe? Kuelewi?
Mimi mjanja kweli, mjanja kweli na nina akili vile vile.
Alafu sasa kule
Kwa sababu kuaminiwa katika kampuni kubwa, ukapewa managing director, ukapewa UMD, ukapewa director, ukapewa wewe kama communication limited, ukapewa wewe kama production manager na vitu vyote hivyo, maanake kampuni imekuamini. Mimi ni manager masoko wa kampuni kubwa sana. Yeah. Na huku nimekuja kwa mambo makuu mawili kama sio matatu. Lengo la kwanza kabisa ambalo limenileta huku, kampuni imenituma. Kampuni imenituma kwa sababu tunataka tufanye uwekezaji. Uwekezaji tunataka kuufanya huku ni long term plan, yani plani ndefu ya muda mrefu ambayo itachukua miaka kadhaa. Plani hiyo itawasaidia wanakijiji wa kijiji hiki. Sijui unanielewa vizuri. Plani ni kwamba tunataka kutengeneza juisi za ukwaju. Juisi za ukwaju tunatengenezaje? Tunautoa wapi ukwaju? Lazima tumiliki mashamba. Katika kumiliki mashamba ndipo mimi nimetumwa kwa ajili ya kufanya survey, levy. Umenielewa? Katika kufanya hizo survey za kuangalia mashamba ndo bwana nikakutana naye nikamuelezea malengo ya kampuni, mimi nikiwa kama mwakilishi wa kampuni. Sijui unanielewa vizuri mjumbe wangu?
nakuelewa sana.
Ya, kwa hivyo basi tukishapata mashamba manake tutafanya kilimo cha ukwaju. Ukwaju unachukuliwa, unanunuliwa sana kiasi kwamba mpaka mahitaji ya watu yamekuwa mengi kuliko vile tunavyozalisha. Kwa hiyo ndio maana mimi nimetumwa kwa ajili ya kuja kusimamia hayo masuala. Vile vile tukichukua hayo mashamba manake ni moja kwa moja watakaopata ajira ya kulima hayo mashamba watakuwa ni wanakijiji wa hiki kijiji. Haitopendeza eti tunachukua mashamba alafu tuchukue watu wa kulima kutoka sehemu nyingine. Vijana hapa watakuwa wanafanya nini? Maana yake tutakuwa tumeleta fursa. Fursa ya nini? Fursa ya kazi kwa vijana, fursa ya kilimo. Hakuna kijana ambaye atakaba, hakuna kijana ambaye atakuwa na tamaa ya kuiba kitu kwa ajili ya kujinufaisha yeye, maana kazi zitakuwa nyingi na za kumwaga. Hayo ndio malengo ambayo mimi amenileta. Nimeleta fursa katika hiki kijiji.
Sawa mwanangu, umetuletea mambo mazuri sana.
Wewe acha tu, mtafurahi nyinyi. Mtafurahi zaidi ya sana. Kwanza nataka hiki kijiji kiwe kivutio. Hiki kijiji kionekane kama zinazoonekana nchi zilizoendelea. Nataka hiki kijiji kionekane kama Joburg. Nataka kijiji kionekane kama Nevada, Florida, New York. Sijui unanielewa vizuri? Nataka kijiji kionekane kama London. Nataka kijiji kionekane kama Cairo. Nataka kijiji kionekane kama Paris. Hiki kijiji nataka kiwe kivutio kwa watu tofauti tofauti. Yaani hiki kijiji kiwe kina sifa kumshinda hata nguru au papa. Hiki kijiji. Ndio maana niko hapa.
Nevada ndio wapi?
Nevada. Kumbe upajui. Nevada. Nevada kwanza unashukia Shekilango. Shekilango unafanya mwendo hivi mbele kidogo kama unataka kufika Sinza makaburini lakini ufiki. Kama unataka kufika kwa Lemi ufiki. Unaiona hapa Sinza kumekucha hapa, hapa Joli Club pale, unarudi nyuma kidogo mkabala na Vunja Bei. Sijui umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Ufiki kumekucha, utapotea kumekucha huko Moli unapotea. Nevada inakaribiana na huku maeneo ya Vunja Bei, Vunja Bei.
Umetuletea mambo mazuri sana. Kwa hiyo inabidi wewe hapa sasa hivi nikuchukue nikupeleke kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti eh?
Yaani kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mimi si mjumbe, yule mwenyekiti.
Sawa sawa sawa. Tena nafikiri ukinipeleka kwa mwenyekiti nitafanya mikakati mingine mizuri na mikubwa zaidi kulingana na mapokezi yake atakayonipokea mimi. Kwa sababu hiki kijiji mimi nakiona mbali. Hiki kijiji nitakiletea mabalozi wa kukitangaza kijulikane kama zinavyojulikana hizo sehemu nilizokutajia hapo awali. Kijiji nitakiletea mabalozi. Kwanza picha linaanza kabisa hapa, nitamleta Nabii Tito. Nabii Tito nikimleta hapa tunamtengenezea na kanisa ili watu wamjue Mungu, wawe na hofu ya Mungu. Namshusha hapa Nabii Tito. Kana kwamba itoshi nitaleta watu wa burudani wa kutangaza burudani. Namleta Mbarulu, namleta Mbaruti. Umenielewa vizuri eh? Kana kwamba itoshi namtia Gigi hapa. Sijui unanielewa? Namleta yule mzee Chi Liquid anatua hapa. Tena yule ana hata gharama. Yule ana hata gharama. Ana gharama kubwa yule. Yule unaweza ukamlaza kwenye kibanda kadogo dogo tu mwenyewe kama Piliton. Ana tabu. Sina maana hata kidogo. Nitamleta mtu mmoja anaitwa Morapa hapa. Kijiji mbona kitatangazika hiki?
Yaani nakwambia mwanangu, yani hapa tutakuwa tuko juu kama dege la nani lile.
Nitamleta na huyo. Huyo juu juu nitamleta huyo.
Utamleta.
Nitamleta. Nani anaitwa yule? Jina limenitoka kidogo.
Jukes nani?
Sio Jux kwa sababu umesikia juu ndo unamalizia Jux.
Mimi na mitandao wapi ni wapi?
Nitamleta.
Yaani mwanangu tutafanya yani wote hawa wanakuja kuwakilisha masuala hayo hayo.
Wote watakuwa mabalozi wa hiki kijiji katika sehemu zingine huko.
Basi kijiji chetu kitakuwa kinawaka moto. Mbona watu watakuja wengi tu wakiona namna hiyo?
Wewe mjumba wa nyumba 10?
Mimi mjumbe wa nyumba 10 ndiye.
Wakikupa 20 wanakuua.
Mimi nani asionijua kama mimi ndio Bimeja? Hawawezi kuniua. Mimi watu wananitambua hapa kijijini.
Wewe ndio bi Meja.
Unacheza na mimi? Ndio.
Meja. Meja. Basi tuishie hapo hapo.
Tumependezwa na hii project yako ya kusindika ukwaju. Uongo katibu. Unajua tulikuwa tuna changamoto kidogo hapa kijijini kwetu. Bwana Mtiki wa Boni, samahani kidogo, si ungekaa vizuri, naona kama ulivolala kidogo huenda tuelewane unge.
Nikae. Uchovu tena. Mambo ya uchovu.
Yani miguu ungeshusha chini. Kwa sababu hii mara nyingi tunatumiaga hata kwenye kula na kuweka vitu vingine hapa kidogo. Kwa kweli project yako ni nzuri. Mambo ya kusindika haya ni hata sisi kijiji ndio tulikuwa tunahitaji watu wa design kama ya kwako. Uliniambia kwenye maelezo yako kwamba unatoka Azam, meneja pale wa masoko, au katibu ninakosea?
Sawa sawa kabisa.
Sasa unajua sasa hivi dunia kidogo imebadilika hapa.
Wawekezaji wengi wanakuja wanakuwa wababaishaji. Mwingine kuna huyu jamaa alikujaga na hii project yake ya kulima tangawizi, unakumbuka mjumbe? Na tulikoseaga yule kumuuliza.
Ila project yake nayo itakuwa ndio iliyosababisha ondoke. Ukiwa una project za tangawizi, maana yake una mwenyewe mwisho wa siku utaleta wizi.
Oh. Maana yetu ni kwamba tulikuwa tunataka tujiridhishe. Labda sijui mjumbe Bwana Mtiki wa Boni alishakuonyesha kitambulisho cha nafasi yako hiyo ya afisa masoko.
Unajua mwenyekiti, yaani huyu kijana alivyokuja na yale mazungumzo yake, yale maneno yake yalivyokuwepo matamu, yalinipagawisha nikasahau hata kumuuliza kitambulisho.
Sio tatizo. Gari yangu iko mbali. Labda ndio hapo tulikuwa tuko kwenye swala la kitambulisho. Nafasi yako hiyo angalau tujiridhishe kidogo.
Cha NIDA.
Hapana.
Hiyo namba yenyewe ya NIDA sijapata, sembuse kitambulisho. Kupata namba ya demu sasa hivi ni rahisi kuliko kupata namba ya NIDA.
Mbona utaratibu umeweka mzuri wanakutumia kupitia simu
Hivyo eh? Kwa hiyo unataka kitambulisho gani?
cha kazini.
Au unataka kitambulisho cha Azam? Ndio mizabuni sasa hiyo. Ndio nachukua mizabuni, tunaingia mikataba katika makablasha na watu raia wale vijana wanapata ajira.
Sasa sisi kama kijiji tunalibeba hilo jukumu. Ni wazo zuri, lakini hata sehemu ya kufikia. Katibu, katika zile nyumba zangu tatu nitatoa moja, Bwana Mtiki wa Boni atakaa pale.
Sawa kabisa.
Na chochote kitakachotokea, jambo lolote, ukipata usumbufu wa aina yote, niko hapa mwenyekiti. Nyumba zangu tatu. Bwana Mtiki wa Boni, kuhusu swala la kula, kulala ni jukumu letu, uongo?
Be?
Kweli kabisa.
Kipindi chote utakachokuwepo hapa kijijini.
Unanigaia nyumba? Yote yote.
Ya kwako kwa kipindi ambacho utakuwepo hapa kijijini.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo swala la kula usihangaike.
Nitakuwa natembea door to door, nyumba kwa nyumba. Nafika kwenye mlango wa nyumba fulani labda nagonga, we nani? Mimi Mtiki wa Boni, nimekuja kula.
Hapana, usifanye hivyo. Unajua wewe ni mtu muhimu sana. Maswala ya kula atahusika katibu, atahusika mjumbe, wanawajua watu hapa. Utawekewa utaratibu, leo unakula hiki, kesho unakula hiki kwa utaratibu. Ndio. Sasa bila samahani.
Samahani mwenyekiti. Wewe kabla kuteuliwa kwa mwenyekiti ulikuwa ganesi zamani?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Au basi.
Sasa katibu, bwana karibu sana.
Bwana mke wangu, nimetoka na ndugu yangu hapa serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa imemtaka huyu bwana ikakae naye kwa sababu ni mtu mkubwa.
Ni yeye.
Wanasema ni yeye mtu mkubwa kwa sababu wanasema inaweza ikatokea tatizo hapa. Umeona? Labda akaumwa, akafa ghafla au majambazi wakavamia. Kwa itakuwa kesi, lakini serikali mtaa imemwangalia ikasema ni yeye
Ah, yani kwa hiyo sijaelewa, nataka kwamba mtoe hapa wakampeleke sehemu isiyojulikana.
Yaani mimi ni kama almasi mchangani, sema tu nilikuwa sijashtukiwa.
au Almas Nyangasa. Ila mke wangu, kwa hatua waliochukua serikali ya mtaa, naona kama wameleta tamaa kwa huyu bwana vile.
Ni tamaa, sio kama imeleta hiyo, ni tamaa. Kwa sababu gani? Mume wangu hapa inabidi sasa tuandikie gharama atulipe toka kipindi tunaanza kumhudumia mpaka alipofikia.
Ndio. Hapo ndo naamini kwamba duniani wengine wameumbwa na Mungu, kuna wengine wameumbwa na shida. Unanielewa? Sasa vipi ndugu yangu kuhusu nani zetu zile?
Mimi naona tuanze tu maandalizi ya safari mnipeleke.
Yaani nyumba na gari.
Vipi yani kuhusu nandi nyumba na gari, labda vipi kwenye ile ahadi yetu? Si unajua wanasemaga ahadi ni deni.
Kwa sababu hapa tunaona
Yani kutokana na si wema tuliokutolea na wewe wema wako ambao ulisema utatutendea.
aturudishie sepetu. Kwa sababu hapa naona kama anataka escape.
Nyumba na gari.
Well. Nyumba na gari. Nitawaletea nyumba na gari.
Nyumba na gari eh?
Nitawaletea. Unajua Waswahili wana misemo mbalimbali.
Ndio.
Wanasema kuwa ahadi ni deni. Ahadi ni deni, kwa maana kwamba unapoahidi hakikisha unaitimiza ile ahadi kwa kulipa.
Unaitimiza.
Na lakini hawajabaki nyuma, vile vile wakatoa dawa. Msemo mwingineo kama mbadala, wakasema dawa ya deni kulipa.
Kulipa. Kuna wengine wanasemaga kukimbia.
Hiyo kama imeshindikana kulipa.
Kwa kama mtu kashinda kulipa ndo ile
Kukimbia. Lakini pia naona mimi kwa binafsi yangu naona kama kukimbia unajichosha, kwa sababu mdeni afungwi. Sasa kwa nini ukimbie? Umenielewa?
kweli mdaiwa afungwi
Kwa sababu kwa nini mdaiwa afungwe? Anapoahidi anakuwa ameahidi kwa mapenzi yake
mwenyewe yani.
mwenyewe, hakulazimishwa, hakufosiwa. Ila msijali, hizi kauli zangu zisiwatatize, ahadi iko vile vile.
Nasikia kwa mke wangu.
Kwa sababu nyinyi ndio mlionifanya mimi leo ning'ae.
Ni kweli.
Nyinyi ndio mlionifanya leo mimi nionekane. Msingenipokea, ina maana nisingeendelea kusurvive katika hiki kijiji.
Ni kweli.
Ningeonekana na nani? Serikali ingenijua?
Isinge kutambua
Sasa kwa hiyo imekuja imeniona performance yangu katika nyumba yenu, jinsi tunavyoishi, wakaona huyu mtu akija katika mikono yetu tutakuwa sehemu tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi.
mikono yao. Ah, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Kwa sasa sisi tunafanyaje kuanzia sasa hivi?
Labda tutumie kinga tu, kwa sababu hatuwezi tukafanya bila kinga.
Ah, basi sawa.
Naona maandalizi.
Itabidi tutumie kinga hiyo ili upate kwenda.
Kwa kweli mpaka natoa nyumba mimi nimekushiba. Uongo katibu wangu, mjumbe?
Kweli kabisa. Wote tumeridhika.
Mimi natoa nyumba nampa Mtiki wa Boni mimi. Hii yote ni kwa sababu ya heshima ya kijiji.
Sawa sawa.
Kumleta huyu bwana Mtiki wa Boni.
Kweli kabisa.
Hata ilani ya chama inapozungumza, hawa ni watu wa kuwapa, wanaita first priority, nafasi ya mbele.
Sawa sawa.
Hii nyumba ni kama robo eka. Huyu ana uhuru wa kufanya chochote hapa na kitu chochote hapa bwana Mtiki wa Boni, chochote kijijini hapa kitakachokukuta mimi nabeba dhamana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na hata ilani ya chama inazungumza watu kama hawa ni wa kuwakumbatia. Unamkumbatia mtu kama huyu kwa sababu huyu hii fursa anaoleta hapa kijijini angeweza kupeleka katika kijiji kingine.
Kweli kabisa.
Mashamba yapo hayatumiki, mashamba hayatumiki. Yaani wewe sio ukwaji chochote unachotaka kufanya. Hata ukija hapa na mradi wako mwingine wowote ukasema kijiji kizima tulime miwa, hamna shida.
Kama miwa kuna sehemu nalimisha matombo. Molo hiyo. Kule wanalima miwa, ikifikia hatua ya kuvunwa ile itavunwa, nitaichukua, nitaisafirisha na mafuso, nitaileta mpaka hapa. Hapa italetwa kwa ajili ya kupara.
Kupia hiyo nzuri.
Kwa kazi ambayo nitawapa nyinyi itakuwa ni kupara miwa.
Ndio sawa, hilo jambo zuri sana.
Sawa sawa.
Kuparamiwa safi.
Hivyo ndio tunavyotaka.
Alafu najua wewe hapa kijijini kidogo mgeni. Wewe ni nakupa first priority. Si tunaelewana katibu eh?
Tunaelewana.
Yaani ninakupa nafasi ya mbele. Mimi ndio mwenyekiti Mr. Mongela. Katibu namuona hapa.
Wote tuko pamoja na wewe.
Mju.
Haya basi, asanteni sana.
Haya haya.
Sasa mimi ndo naenda au nabaki?
Sasa
Asante.
hivi utakachojisikia.
Asante. Haya, mnaweza mkaenda sasa.
Okay. Anyway, kwa sababu tumekukabidhi halina shida. Sasa huo mlango kidogo wa choo huo ufungaji wake kidogo unahitaji balance kidogo.
Lile taulo lako pale utakuja kulitoa baadaye.
Tumia. Ile sina shida nao. Lile ni la kwako, yaani kila kitu ndala wewe tumia.
Inabidi lakini nilifue na maji ya moto.
Vyovyote utakavyotaka, hata ukipigia deki sawa.
Sawa sawa. Ah. Yes. Yes. Ah. Ya kwangu. Yangu hii. Ah. Asante!
Ha, kaka.
Wow.
Karibu.
Wow. Wow.
Karibu kaka.
Asante. Unajua nimekuja hapa. Nimekuja nimegonga mara ya kwanza, nimegonga mara ya pili, mara ya tatu kimya. Nikaenda hivi. Hamna mtu. Nikarudi tena hivi, hamna mtu. Sasa naangalia mara ya pili na kuna kitasa. Kumbe mwanzo wakati nagonga kitasa sijakiona kama mmetia loki.
Nilikuwa huko nyuma nafanya usafi.
Ah, unafanya usafi?
Si unajua tena asubuhi Kama kawaida.
Kama kawaida yako. Naona mshatoa kitu.
Kama kawaida, si unajua mambo yetu.
Mko faster.
Hatari.
Kweli mguu wangu mbaya.
Umeona?
Mguu mbaya.
Dada Hassan.
Ah, zada fresh.
Maana soko kunenepa huko.
Bwana we. Unajua da tatizo lake kitu kimoja, ndio watu wananenepa.
Ndio.
Maji ya kunywa amila. Chai amila. Chakula amila. Ukienda dukani kununua soda amila. Ukinunua biskuti amila. Sijui unga ngano amila. Sijui kile kitu amila. Nyumba unaopanga amila. Toileti amila. Yaani mambo yanakuwa amila amila. Amila amila.
Unaona mnafaidi huko da kaka.
Ya, tunafaidi.
Karibu.
Safi. Haya, mama yuko wapi?
Bi mkubwa kama kaida yake. Shamba.
Ah, jamani. Yule mama atakuja kufia shambani.
Umeona?
Yule mama atakuja kufia shambani.
Mimi nimeomba mwaka huu pumzika, hataki hata kusikia.
Mimi ndo maana sitaki kuolewa, sitaki kuolewa. Toka baba yenu afe, mimi nitakuwa hivi hivi. Mimi nataka olewe atulie nyumbani.
Umeona?
Ah.
Karibu kaka.
Ah, fungua tena.
Karibu sana.
Open the door. Unaweza nikafungua mimi nikakutana na nyoka. Chuma ndio kimeingia sasa.
Nakuona baba.
Sikiliza wanangu. Nipe lamani za kijiji kwanza.
Ndugu yangu,
nipe lamani.
Iko hivi. Kuna mahali mwanangu mpya.
Ha?
Nakupanga.
Ndio.
Mwanangu mashine mbichi.
Inapiga pande zote.
Inasaga.
Wewe.
Inakoboa.
Wewe.
Ndio. Inasaga.
Wewe.
Inakoboa.
Wewe. Pande zote hiyo.
Yaani kote kote baba.
Inapiga hiyo.
Yani Kote kote.
inapiga pa. Pa.
Kote yani inapiga.
Ushasoma. Yaani mwanangu Wewe si umeingia?
Baba, goma ndo limeingia. Ndio maana nikasema hapa nisiende sehemu yoyote. Yaani baba bado wa moto.
Sawa.
Hata kupoa sijapoa. Nikasema hapa safari kwanza maskani.
Kwa wana.
Kwa wana.
Sasa sikiliza wanangu. Sasa kwa kuna jambo gani?
Nisikilize.
Ndio.
Tulia.
Ngoja nikwambie kitu. Wewe si umefika?
Mimi ndo nimefika baba. Tena baba ndo nimeingia.
Si umeingia?
Tena bado wa moto hata sijapoa.
Au sio?
Bado wa moto.
Sasa kama umefika kwa wana, wewe nenda.
Ndio.
Sio mara nzuri. Alafu kishaenda rudi hapa.
Nataka nipite mtaani kwanza wanione.
Au sio?
Wajue jamaa kaingia, chuma kaingia, chuma kimeingia, chuma kimeingia.
Karudi. Yaani mwanangu kama nakuona.
Mwanangu hili kama goma la Manzese.
Nalikubali.
Hii ngoma sio kwinyo wala ngoma sio baba mwenye nyumba huja nikomoa. Ili goma la Manzese. Ushanaelewa? Dela hapo baba.
Mwanangu unatisha.
Viwanga viwanga hapo.
Yaani hapa kama msibani huku unalia huku unakatika.
Unatisha.
Wewe.
Oya, ngoja niingie hivi wanangu.
Haina noma mwanangu.
Da, mishale bwana.
Oya, oya poa.
Haina noma.
Hamna noma.
Si ndio katibu?
Ndio hivyo hivyo.
Mjumbe nakosea?
Mpaka kwenye mnazi ule.
Sasa
Kilonzo. Oya Kilonzo. Kilonzo mwanangu, Kilonzo. Ah! Oya. Ah! Nangu Kilonzo. Yeye ndio yeye. Kilonzo vipi mwanangu? Ah! Da, tunavyokutafuta. Ya juu, yani juzi limeingia fuso mwanangu. Fuso matela haya matatu. Kila mtu oya mbebaji mkubwa Kilonzo yuko wapi? Kilonzo yuko wapi? Mwanangu umetafuta kishenzi. Upo huku? Ah, umekujaje huku?
Huyu ni nani?
Oya Kilonzo kuna mchongo gani?
Wewe kijana sikiliza. Usituharibie mipango yetu. Tafadhali usituharibie mipango yetu.
Huyu mwanangu.
Usituharibie mipango yetu. Wewe nenda na shughuli zako. Huyu sio Kilonzo, huyu anaitwa Mtiki wa Boni.
Blaza huyu Kilo sasa hizi kwa sasa hizi jamani.
Nimesema hivi, usituharibie mipango yetu.
Wewe chizi au mwendawazimu?
Huyu Kilonzo.
Tumekwambia toka, hatukutaki.
Huyu mtiki wa bani.
Tuko naye Tandale kwenye
Wewe unanijua mimi ni nani hapa? Unanifahamu mimi ni nani?
Wewe unajua mwenyekiti.
Ndio, kama unanifahamu mwenyekiti usiniingilie kwenye mambo yangu.
Huyu tuko naye Tandale kwenye mizigo.
Naomba uende.
Yule Kilonzo amechambuso niangalie.
Anaitwa Mtiki wa Boni.
Dar es Salaam sisi ndio tunamweka mjini. Dar es Salaam akiwa anabeba mizigo sisi ndio tunamtwisha. Sisi ndio tunamtafutia watu wa kumpa tenda. Kanikata kata kata.
Hebu subiri kaka. Unasema anaitwa nani?
Mfupi hivi. Ana kichogo. Ana uwalaza anamtembelea. Anaitwa Kilonzo.
Kilonzo.
Nimekuja namuita, anadifanya hanijui Kilonzo. Why Kilonzo hanijui mimi?
Kaka utakuwa umefananisha. Kwa sababu huyo ni mzungumzaji Kilonzo, sisi hapa kijijini tunamtambua kwa jina la Mtiki wa Boni.
Nani?
Mtiki wa Boni?
Sikiliza mdogo wangu. Yule haitwi Mtiki, haitwi Mpata wala Mkosa. Yule anaitwa Kilonzo.
Hapana.
Na yule professional yake kubeba mizigo Tandale Dar es Salaam. Mimi namjua vizuri.
Sasa nikwambie, huyo Kilonzo unamzungumzia yeye, wakati sisi tunamtambua kwa jina la Mtiki wa Boni, hapa kijijini kwetu ameshaajiriwa na ana elimu nzuri kabisa. Isitoshe kaka, ametuahidi kwamba atatujengea viwanda. Kwa hiyo vijana hapa kijijini wote utapata ajira kupitia hivyo viwanda. Sasa kaka, utamzungumzaje hivyo vitu?
Mdogo wangu, yule hapa anataka kutapeli. Mdogo wangu yule anataka kutapeli. Na chonde chonde, naomba usikiamini chochote anachokizungumza yule bwana. Mimi yule namfananisha na wale nzige wanaovamia wale. Yule hapa kaja kuvamia, yule ni kama nzige. Mimi namjua Kilonzo. Kilonzo Dar es Salaam ni mbeba mizigo. Tena mbeba mizigo kabisa. Yaani yule ni kuli, professional yake ni kuli.
Chairman. Dogo hilo. Hilo dogo hilo, utasijali. Mimi si ndio vitu vyangu. Kwa sasa hivi si ninatafuta watu wa kuingia nao midhabuni. Ehe, nikishaingia nao midhabuni, hivi vitu vinaenda kwa maandishi. Masuala ya contract sasa hapo. Ili mtu baadaye asije akaruka. Aya, chairman, chairman.
Kila mtu mbebaji mkubwa Kilonzo yuko wapi? Kilonzo yuko wapi? Mwanangu umetafuta kishenzi. Upo huku? Ah, umekujaje huku?
Ila uchambusa huyo.
Eh.
Mimi mwana. Ah, wana fresh.
Wanangu, inaonekana wanangu mna vikao vya siri. Unajua toka nilipokuwa nikaona waangalia wanangu nikasema wanangu wanajadili nini? Wana discuss nini? Inaonekana nyinyi kikao chenu cha chini kwa chini. Yaani mnataka kupindua nchi. Yaani nyinyi sana wale wanani ile ya hivi inaitwaje ile?
Ndio baba. Crow hiyo.
Crow.
Yeah.
Oya tuacheni naye. Oya sikiliza. Mnamfahamu huyu nani huyu mshikaji nani huyu? Mitikia Boni sio mti wa Boni sio mitia Boni sio Mitikia Boni.
Tia Boni.
Mitikia Boni bwana yule mfupi yule.
Ah, Boni yule anaitwa Mtiki wa Boni.
Mtiki wa Boni.
Ah, yule mwanangu mimi namjua vizuri. Hi? Wewe rafiki yako Mtiki wa Boni?
Eh.
Baba Mtiki wa Boni kwanza sio kumzungumzia kabisa. Yaani yule jamaa hatari. Yaani mshikaji mimi namkubali kishenzi. Unaelewa? Yaani wewe inavyosemekana yule bwana Bakhresa hapa, yeye hapa.
Yuko wapi?
Sio hapa hapa.
Ah, okay.
Katika mipango yao kutengeneza miundombinu. Wewe yule mwanangu achana naye. Yaani yule uko vizuri kishenzi rafiki yangu. Hivi ninavyokuambia hapa kijijini hapa atakutuletea maendeleo. Ushanielewa? Ataka kujenga bonge la kiwanda. Kwa ajili ya kusimika matunda na nini, si unajua?
Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Mimi yule bwana namjua vizuri, yaani namjua vizuri, namjua A to Z. Yaani namjua A to Z.
Mtiki huyu?
Watanzania bwana. Unajua Watanzania ni watu ambao mimi nawashangaa sana. Unajua anaweza kaja mtu humjui, anaweza hata akawa adui, unampokea unampa huru, anaweza kaingia ndani akakulipua wewe mwenye nyumba ndo ukawa kwanza kufa. Yule bwana mimi namjua vizuri.
Kwa nini unasema hivyo?
Yule bwana haitwi Mitikia Boni wala Mtikia Boni. Yule bwana anaitwa Kilonzo.
Kilonzo?
Eh.
Ah.
Yule bwana namjua vizuri, yaani namjua A to Z. Yule bwana anaitwa Kilonzo na kule town yule bwana ni mbeba mizigo.
Ah.
Baba hiyo kamba. Umefananisha mwanangu. Yaani umefananisha.
Kilonzo huyu, Kilonzo, Kilonzo huyu, Kilonzo huyu.
Ah.
Huyu Kilonzo huyu.
Ah, babu unazingua.
Baba, nisikilize.
Kilonzo huyu mtoto ategete kwa ndevu.
Ah.
Kilonzo huyu huyu huyu. Kilonzo huyu huyu. Ah, eti Bakhresa hapa, yeye hapa.
Unataka kuniambia anafanya kazi gani mjini?
Hii ite yule mbeba mizigo.
Ah, babu bwana acha uongo bwana, unazingua bwana babu.
Ngoja, fanya uchunguzi, mchunguzi hapa na kidaka kwa ajili ya magunia.
Ah, ah. Baba, baba.
Sio risasi ile kwa ajili ya pesa zile.
Baba. Usitufunge kamba baba. Yule mimi na yaani jamaa Doni, unajua Doni? Yule jamaa yuko vizuri. Sasa unataka mbeba mizigo? Oh.
Kilonzo huyu Doni, Kilonzo huyu, Doni, Kilonzo huyu huyu.
Babu unatufunga kamba, unazidi sasa kutufunga
Sisi yule.
Sasa sikiliza ninachokifanya mimi.
kamba tu.
Sasa ninachokifanya, yule mimi nataka nimzalilishe kijiji kizima wajue historia yake. Yule asake kuja hapa kijijini kuja kuwatapeli watu. Mimi nitakuja hata mziki wa PA ipite gari kama show inapita kutangaza mtaani. Yule pale yule. Mimi namjua vizuri Kilonzo. Kilonzo mimi namjua Kilonzo.
Haya haya. Sawa sawa sawa. Basi baada ya kikao nitakupigia tena mheshimiwa. Ah, sawa bosi. Haya. Bosi. Huyu. Themanini kidogo jamani. Naona niko na furaha natoka kuongea na mnene hapo.
Vipi, amekubali?
Kakubali. Nimeshaongea naye mimi. Unafikiri ninapomfikishia jambo fulani mimi atapinga ili iweje wakati mimi ndo master plan wake?
Katibu. Kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili.
Msijali, msijali, msijali.
Eh? Kwenye hili ndugu yangu.
Msijali. Msijali.
Ah, ise kwenye hili bwana acha.
Msijali, msijali.
Ah, kwenye hili.
Msijali.
Ah, ise.
Hakuna kizuizi.
Ah, ise.
Hakuna kizuizi.
Da, da.
Hakuna kizuizi.
Mimi nimemaliza kwa upande wangu.
Ili swala wanalitamani watu wengi.
Yaani mimi
Wanalitamani wengi. Hili ni jambo ambalo mtu hawezi akakataa. Ni kitu kizito hiki. Ni kitu cha maana. Ni kitu chenye umuhimu kinaenda kuinua mamilioni ya watu wanaoishi katika hili eneo.
Katibu. Mamangu tumetoka.
Mungu wangu.
Tumetoka.
Yaani ukisikia kulala maskini kwa mkatajiri ndio kama huku.
Tiki wako.
Msijali.
Nyumbani hapa sikia.
Msijali, msijali. Ndio vitu vyangu hivi mimi.
Hivi tusitangaze sana.
Msijali, hata sauti iwe ya chini. Sitaki watu wawaone gere. Sitaki watu wawaroge. Vitu hivi vinaenda kisiri siri chini ya maji. Mnanielewa?
Jumbe wewe kifua una kidogo nibebe mama.
Labda niwaambie kitu kingine. Amesema anatakaje kuishi huku huku, atajenga nyumba. Tumpeni eneo. Tumpeni eneo.
Limepita hiyo.
Anakuja kuishi huku huku kwa ajili ya kusaidia watu.
Bakhresa mwenyewe.
Awe karibu na watu wa huku, anatoa misaada kila Ijumaa.
Katibu.
Miwani yangu na ndani.
Naidhinisha ekari 15,000.
Tuwekeni air proof hapa. Naona miwani zinapeperuka.
Okay, hili tutaishughulikia.
Usiwe na wasiwasi.
Hili tutaishughulikia.
Air proof inatakiwa humu.
Na nafikiri ni kosa tu la kawaida hili. Peleka sana.
Sasa nawaomba atakapokuja, unajua kiongozi fulani au mtu fulani mzito, bosi, anapoenda eneo fulani huwa linawekwa katika mazingira fulani ya hadhi yake. Kuna kipindi alikujaga rais wa Amerika Bwana Trump, barabara zilisafishwa, miti ilikatwa, wanyama walifungwa bandani, wakina mama walivaa vizuri, walipendeza, boda boda ziliondolewa mijini, barabara ikatiwa lami, yani kulipendeza. Bendera za Marekani na Tanzania zilishamili katika mitaa yote kwa sababu walikuwa anakuja mtu mzito. So, ladies and the gentlemen, ninachowaomba tufanye kitu kimoja. Wakati anakuja huyu bwana, kijiji chetu kipendeze. Hatuna uwezo wa kuweka lami sawa, najua. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sisi ni kusafisha mitaa yetu, makopokopo, majani majani, sijui mbumbu, vyote vinatiwa kapuni.
Liyo nikutolee.
Mmenielewa?
Liko kwenye imaa yetu sisi.
Kwa hiyo kinatakiwa kifanyike kitu ili hata akija anaona kabisa hawa ni wanakijiji wanaojielewa, mazingira wameweka safi, natakiwa na mimi niende nao katika mazingira safi hivi hivi. Unapoweka 5,000 utarajie kupata milioni. Ukiweka 5,000 tarajia kupata 10,000, 20,000 kuja chini. Ukiweka milioni tarajia hata milioni 10. Inakuwa vipi ukiweka laki? Mmenielewa sijui?
Nimekuelewa vizuri.
Nimekuelewa sana.
Makofi tafadhali basi.
Sasa ile kuna ile waboni mtiki waboni mtiki waboni mtiki waboni.
Tuashima kwa hata sehemu nyingine ambayo iko bie.
Bwana ushaanza.
Bashem kama haya banakujaga ba mtu bale banakaa 10 ndani 10 nje. Baki kushika moja akikushika tu bale kama mtu mmoja anafaa hivi. Akifaa hivi tu banakujaga na mafuta.
Bwana acha msema chumba namba ngapi?
Ishe ndio hii.
Fikiri ndio hii hapa.
Bakifaa hivi tujue matokeo yao.
Msubiri.
Kama huku papo bie banatengeneza jumba tano. Jumba tano wewe ndio unachagula. Jumba moja kana anakuwa guest, jumba moja kama anakuwa banakaa mtu kwa ajili ya makazi ya kawaida, jumba nyingine kama anatumia kwa ajili ya ba kuweka nguo tu, jua Bakongo vile wanapenda kuvala. Nguo moja banachagua kwa ajili ya kuweka manguo, chumba naweka viatu, chumba nyingine tu naweka mashuti tu makoti mashuti, chumba nyingine naweka mafuana, chumba nyingine naweka shendo, jumba hiyo moja tu banatangaza manguo humo ndani. Hata wewe mwenyewe kama unataka nakuja nakala Kongo wiki, banarudi Tanzania banakala, mimi nakala Kongo nakupa biashara, banakuya huku. Kongo tayari banafanya mipango. Nishamupigia matele Miriam Rushema, mtoto wa Rushema nishamupigia bashimu. Mtoto ya Belo hapo rekebisha hapo bana Miriam viwanja kwa ajili ya kujenga na mbeko bie batashimamia.
Mama za siku nyingi.
Safi tu za huko Sada.
Sitamshukuru Mungu.
Umependeza.
Mama, mambo ya Kongo hayo.
Kweli hayo mambo ya Kongo, maana sio kwa kupendeza huko.
Unajua Kongo kama unapata banamuke lazima tu unaambiwa huu lazima mutunze. Lazima umulete tena muhendo bwanamke banakuwa bia kwa kila kitu unamwangalia kwa ajili ya mishoshi bia na kuvala. Ndio anampeleka kwa shopping ananiambia kabisa nataka hii, yeye anamwambia chukua hii duala hii njoo mununulie kwa shikio. Lakini naambia Tanzania hapa tatizo moja batoto batatengeneza bwaya batakuwa banazungusha namna hii batachezea. Ashema shauri Tanzania imeaimika.
Yeah, mama nashukuru. Si unajua tu kama yaani wa Kongo nazungumzia wana upendo sana.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kupata mume anakupenda, ushukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kongo ni kama India. Kongo, wajua Kongo ndio bamutu banajua sana kupenda. India kama bamutu banataka maji ya kuoga banamwambia mke yake yenyewe. Banapeleka maji kwa mashongi kwa choo. Bakongo pia benye bako hivyo, ndio maana banaimba sana majimbo. Kongo majimbo banaimba miaka 60 huko mpaka leo banavuma. Lakini Tanzania hapa majimbo moja mpaka leo panavuma ile anaimba shu.
Kabisa.
Tanzania ndio jimbo mpaka leo navuma, lakini majimbo yote yanapotea. Tanzania bwana.
Kweli kabisa, kweli.
Bwana basi, maana huyu akianza kuongea hapa ataondoka.
Kama Mzalamu.
Basi mama, unajua sisi tumekuja tokea juzi.
Umefikia wapi?
Tumefikia huko guest kwa sababu bado hatujapata makazi maalum. Mume wangu ndo alisema tuje ili tuanze kufanya mipango ya Kutafuta sehemu ya kujenga.
Jamani Sada, mnajenga?
Ndio mama.
Jamani ongeleni maana mmetoka kwenye nyumba za kupanga mpaka kwenye kujenga.
Tunataka hapa Tanzania hapa tunajenga nyumba tano, Kongo pia tunajenga nyumba tano, tatu tunakala Kongo wiki mbili tunakuja Tanzania wiki mbili, kana fungua mabiashara huku, mke yangu nakuwa huku, mimi nakuwa Kongo, tunabadilisha mabiashara, natoa Kongo naleta Tanzania, Tanzania peleka Kongo kwa ajili ya kutengeneza mapesa.
Ah, jamani.
Basi kama alivyokuambia mume wangu, nikaona bila kuja kukusalimia mama nitakuwa sikufanyia haki kabisa.
Jamani mimi nashukuru, mimi nipo hapa kama mlivyotuacha tupo.
Basi sawa mama, si tusikae sana kwa sababu leo nimekuja kwa ajili ya kukusalimia. Kuna mambo mengi ya kufanya sasa hivi.
Kabla hujaondoka Sada, kuna mkaka hivi alikuja hapa kuulizia. Amekuja hapa kuulizia akatoa hadi picha yako, amesema kaka yako.
Kakaangu kasema anaitwa nani?
Yule mkaka amesema anaitwa Mtiki wa Boni.
Hajakutaja jina lingine labda?
Hapana, hajanitajia.
Yukoje?
Lakini yule mkaka yuko yani mfupi, ana macho manene hivi. Alafu akiongea anaongea na yani anaongea na kisembe hivi.
Mimi tunawajua. To muko na yo ba mtu wa hivyo, ba mtu wanatumika kwa ajili ya maduka, kukala kuita wateja, banakuwa na ulimi bana.
Bana. Hebu acha mambo yako. Mama, mimi kakangu ni mmoja tu. Naye ni muda mrefu sana sijaonana naye. Anaitwa Kilonzo. Kipindi hicho kabla sijaondoka alikuwa akiishi Dar es Salaam. Alikuwa akifanya kazi kuna sehemu inaitwa Kariakoo. Yeye ni mbeba mizigo.
Basi na mimi mwenyewe sikulazimishie sana, maana yake yule kaka alokuja ni mashallah.
Yaani kaka yake tu anasema kama hapana kuwa na mbele kuwa na nyuma, ni kama kitumbua venye naishika hivi. Kitumbua hapana kujulikana mbele wala nyuma.
Hebu tuachane nayo mama. Ngoja si basi tuwai. Kesho kesho kutwa tunaweza kurudi tena.
Ah, jamani karibuni, nimebandika maharage basi pale jamani, msubiri atakula.
Usijali mama, tunakuja siku nyingine.
Oh, ndo apika maagi.
Maharage baba.
Baki kana kutana na bamutu bangine banapika maagi unaisha kanuna. Doka naika kwa bakuli hivi. Ah, doka makasha nakata pale ushanga na katika kwa bakuli. Hapana kuwa na ushikiano kabisa.
Ah, mama, za saizi.
Safi tu za kwako.
Salama, shikamoo mama.
Mama mzima.
Mzima.
Za wewe.
Mimi nashukuru Mungu sijui wewe.
Tangu siku zile ndo kwanza leo jamani.
Amna mama, basi nimesema kwenye mishemishe zangu hapa nizunguke afu nije nikuone hapa.
Kweli.
Kweli mama.
Sasa huko unaelekea?
Ah, huku unajua kuna watu tokea nije sijaenda kuwaona. Kwa hiyo nimesema leo ngoja nipite nikawasalimie salimie mashoga zangu ili tuende sawa.
Jamani, haya mkongo uko wapi leo maana leo kakuacha mwenyewe leo. Hey!
Nakwambia hapo nimeondoka, yani hapo maneno usichelewe, sio simamjua yule tena.
Halo. Hey. Haya bwana.
Haya mama, nawe unaenda wapi jua kali?
Mimi naelekea serikali za mitaa pale kuna kikao leo. Yule meneja wa Bakhresa leo tuna kikao naye hapa wana kijiji.
Kikao hicho kinahusu nini tena?
Kikao kinahusu nini sijajua, ila kijiji kizima hichi tumeitwa tukakae naye kikao. Umemsahau yule kaka aliyokuhadisia siku zile aliyokuambia Mtiki wa Boni?
Ah, yule siku ile pale nyumbani.
Huyo huyo. Leo ndo tuna kikao naye. Sasa yani ingekuwa vizuri hapa tungeenda wote tukamhakikishe, je, ndo yeye au sio yeye?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja mama. Hicho kikao ni saa ngapi?
Kile kikao saa 10 na sasa hivi saa 9.
Sawa. Mimi ngoja niende hivi. Maana tukisema tuongozane sasa hivi itakuwa uongo. Acha niende ili niwahi kurudi nije nimuone huyo mtu.
Kweli utakuja?
Mama, nitakuja kwa sababu hicho kitu ni muhimu sana kwangu.
Aya, mimi sina la kusema.
Basi sasa ngoja mimi niwahi mama.
Aya bwana, wasalimie.
Haya, baadaye.
Salamu alaykum wananchi.
Wa alaykum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, leo ndo ile siku ya kikao yetu kimefikia. Japo wananchi wengine bado hawajafika, lakini nitamkaribisha mwenyekiti afungue kikao hichi. Mwenyekiti, karibu.
Jamani, habari za jioni kwa mara nyingine.
Safi sana.
Kama alivyonitambulisha hapa bibi yetu, mama yetu, katibu wangu Bi Kikumbi. Naona meza kuu imetimia, niko na mjumbe hapa. Mama yetu tena bibi yetu Bi Meja. Jamani, tumepata bahati kubwa sana katika kijiji chetu. Hizi bahati kama hizi huwa haziji kirahisi rahisi, zinakuja kwa kutafuta, kutumia akili na mkufanya makosa kutuchagua sisi. Uongo mjumbe, katibu eh? Sasa sisi ndo tunatafuta fursa, ndo tunatafuta nafasi, ndo tunatafuta watu wakubwa. Mnayemuona mbele yenu hapa huyu, ukimtazama unaweza ukamuona kama mtu mwepesi mwepesi. Huyu anadili na matajiri wakubwa huko Dar es Salaam. Huyu amewashika kina Bakhresa kawaweka mkononi. Huyu amewakamata kina Mo kawaweka mkononi. Sijui kina GMC nani wale GSM wote huyu kawashika. Sasa kitu alichokuja nacho hapa kijijini kwetu ni kitu kikubwa. Kwanza inabidi tutazamane, je, sisi wote tunatoka sehemu moja? Kwa sababu habari kama hizi asije kaja humu kwenye kikao kuna mtu anatoka kijiji cha jirani akapeleka hizi taarifa, zitatugharimu. Zitatugharimu. Amekuja na mradi wake, mradi mkubwa, mradi ambao utakiinua kijiji, mradi ambao utawasaidia wakina mama wajane, mradi ambao utawasaidia wakina mama kujiajiri na wakina baba kupata kazi ya uhakika. Haya ndiyo mambo ambayo serikali inataka wananchi wake waweze kupata nafasi kama hiyo. Sawa sawa, tupo pamoja. Sasa ni mradi gani? Ni jinsi ya kusindika ukwaju. Ukwaju sisi tunautumia katika matumizi ya kawaida, kupeleka sokoni, kuuza, ni matumizi madogo madogo. Huyu amekuja na mradi mkubwa. Kijiji chetu hiki chote tutatandika ukwaju, kijiji kizima. Ni ulinieleza mtaalamu kwamba ukwaju ni tiba. Ukwaju kwa matatizo ya kina mama, sijui machango, sijui vitu gani, kwisha. Ukwaju unasababisha hata watoto afya zao ziweze kuwa vizuri. Mbali na hivyo, tutasambaza ukwaju mashuleni mote. Tupo pamoja? Sasa mimi nikiongea sana nitakuwa kama vile muongeaji tu ambaye nitamleta mtaalamu azungumze. Bwana Mtiki wa Boni, karibu sana kwa mara nyingine tena katika kijiji chetu, karibu sana na huyu tumpe ushirikiano. Ndivyo ilani ya chama inavyozungumza. Karibu.
Asante. Sasa hivi awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru katibu, mjumbe na mwenyekiti wangu hapa Mr. Mongera. Hakuna kitu kipi ambacho mimi nitakiongea ila nitapaka rangi katika yale maelezo kwa sababu kila kitu ameshaeleza. Kifupi, mmepata bahati. Kijiji hiki kina bahati, mmebahatika yani. Tumekuja na plan au niseme project ya midhabuni. Tutakaa na baadhi ya wanakijiji baada ya kikao, nitakaa na baadhi ya wanakijiji wamiliki wa mashamba kwa ajili ya kuingia midhabuni. Nitaingia nao midhabuni kwa ajili ya kukodi mashamba yao. Inaweza ikawa miaka 5, 10, 15, 20, 30, 40, 50 mpaka 100 na kuendelea. Kwa hivyo watu ambao watabahatika nikaingia nao mikataba ya hii midhabuni, maana yake moja kwa moja nikilichukua shamba sasa, mwenye mdhabuni wake atachagua awe mkulima, sawa, nitampa hiyo ajira baada ya kuchukua mdhabuni naye, au akiwa hataki tu tuingie mdhabuni, sawa, pia nitachukua midhabuni kutoka Kwa vijana wengine ambao hawana ajira wataingia mizabuni na mimi kwa ajili ya kulima. Kwa hii mizabuni itakuwa inawanufaisha wanakijiji wote. Tunaelewana?
Kweli.
Tunaelewana? Ndivyo sivyo?
Ndio.
Hoi hai. Kwa hiyo hii mizabuni itawanufaisha watu wote. Vijana wa kijiji hiki hawatakuwa tena omba omba. Hawatakuwa tena wakabaji, kwa sababu ajira zitakuwa za kumwaga mpaka unasaza. Ajira zitakuwa za kumwaga mpaka mnaomba msaada kuwaajiri vijana wa vijiji vya jirani. Mizabuni itakuwa mingi. We acha tu, mtafurahi nyinyi. Lakini kuna kitu kingine. Hiyo ni project namba 1 ambayo ni project ya ukwaju, ambayo ndiyo ambayo imesababisha mimi kuwa eneo hili jioni ya leo. Nafikiri tunaelewana. Mzabuni wa pili, tukiachilia mbali ukwaju, kwa sababu ukwaju unatibu vitu vingi. Ukwaju unatibu vitu vingi. Lakini ukwaju hauko peke yake, una wenzake. Kuna kitu kinaitwa aloe vera. Nadhani wote mnaelewa aloe vera.com.
Naelewa.
Deutsche Welle. Wote mnaelewa aloe vera. Aloe vera nayo ni kitu ambacho kinatibu na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kuna aloe vera oil, kuna aloe vera perfume.
Sema baba.
Sijui mnanielewa?
Ndio.
Tunaelewana? Aloe vera, kuna mtu mmoja anaitwa Vera Sidika. Inamhusisha moja kwa moja aloe vera. Dot vera. Vile vile nimesikia hiki kijiji mnacheza sana karata. Hamtakiwi kucheza karata. Ukiwa unacheza sana karata ukikaa, kwa sababu karata ni lazima uwe umekaa. Unapokaa chini kwa muda mrefu, unapokaa chini muda mrefu, maana yake ni kwamba una ugonjwa mmoja unaweza ukakukuta unaitwa albastini. Huu ugonjwa wa albastini unasababishwa na kucheza karata kwa muda mrefu, lakini tiba yake ni mwarobaini.
Sasa nilikuwa nazungumza kuhusiana na hilo ulilozungumza, wale watu watakapokuja hapa vinamba
Unasema? Hamna. Hayo si nilishakwambia kule ofisini. Mbona unakuwa na kielele tena? Hapa nimekuja kwa ajili ya kuongea maneno mapya. Wewe ndio unatakiwa uwe balozi wa kuwasambazia hawa door to door, unapita unawaambia habari nilizokuambia ambazo hapa sijaziongea. Hapa naongea vitu ambavyo wao hawavijui. Unakuwa mawapi mwenyekiti? Punguza mwili huo. Kwa hiyo wana kijiji mtapata faida kubwa sana kwa mimi uwepo wangu katika hili eneo lenu.
Sawa sawa kabisa.
Ajira zitakuwa za kumwaga. Kila kitu kitakuwa cha kusaza. Tumeelewana?
Ndio.
Mmenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo awali, baada ya kuongea yote hayo, nafikiri hivi niachie hapa ama niendelee?
Kama kuna jambo umebakiza malizia.
Toa sauti basi mwenyekiti.
Kama kuna jambo umebakiza malizia.
Sawa. Sasa basi wana kijiji, mimi nafikiri nimeeleweka vizuri, mmenipata vyedi. Kinachofuata sasa ni utendaji. Wazungu wana msemo wao, wanasema serious action, yani vitendo vinaongea kuliko maneno.
Sema baba, lindima mitiki ya boni, lindima.
Ya. Kwa hivyo nitatenda. Asanteni sana.
Okay, sasa itabidi
Usimpe nafasi huyo.
Labda ana maoni ya kutoa.
Atachangia nini yule?
Nakupa dakika chache. Ongea mara moja kwa haraka haraka, sawa?
Mimi kwanza nashukuru meza kwa kunipa hii nafasi. Jamani, mimi swala langu lile lile. Mimi nimezaliwa kwenye kijiji hiki hapa, nimekulia kwenye hiki kijiji. Napenda maendeleo ya kijiji hiki hapa kwa sababu yanafanyika hapa, mimi napata sifa huko ninavyosifiwa kijiji chetu. Jamani, narudia tena. Narudia tena. Huyu ni Petro. Ipo siku meza kuu atakuja kuwakana mara tatu kama Yuda.
Kweli.
Mimi nakwambia ni kweli.
Chini.
Kilonzo.
Kama wewe.
Kilonzo, unijui mimi Chambuso?
Unanielewa ninachozungumza?
Mwenyekiti. Mbona unaua mende kwa nyundo? Sikiliza.
Kijana mpuzi sana wewe.
Baada ya kikao tuma vijana wanamuua huyo. Ua.
Usiniharibie kikao. Naona unazidi kunifuatafuata mpaka huku. Usimuingilie mzabuni kwenye mambo ambayo tulipofikia, tumefikia mahali pazuri. Kaa chini kama una la kuongea. Kama la kuongea, kaa chini. Kama la kuongea unakaa chini. Wewe ndio mwenyekiti. Mama, sihitaji tena swali. Nimetoa nafasi, mmezitumia vibaya. Sawa? Sihitaji tena maswali.
Kilonzo.
Dasada. Hii.
Kilonzo kakangu.
Hii. Dasada. Wewe mwenyekiti, dada yangu huyu.
Kilonzo. Kilonzo. Jamani.
Wewe umebadilika.
Kilonzo wewe. Bwana, mtu ameni nikuone vizuri. Kilonzo ni wewe kakangu.
Ni mimi, angalia hata mikono yangu. Unaniona? Kongo pamekupenda. Nimesikia unatoka na Mkongo. Umeolewa Kongo, unaishi zako Kongo pale, umehama pale ninapopajua. Aise, umebadilika.
Kilonzo kakangu. Mimi sitaki kuamini hiki ninachokiona kwamba bado hujaacha uongo wako. Wewe ndo mtiki wa Boni?
Eh.
Huyo msomi anayejuana na Bakhresa, anayejuana na matajiri wakubwa, ndio wewe.
Eh.
Wewe na kusoma wapi na wapi kakaangu? Eh? Halafu uongo utaacha lini Kilonzo? Eh? Hebu angalia watu waliokaa hapa kwenye meza. Unanikonyeza mimi linaongea uongo wako? Nakuuliza unanikonyeza linaongea uongo wako? Huyu mama mimi aliniambia, mama mwenye nyumba, leo nije hapa. Kumbe mimi leo kuja hapa ni sana kutoa majibu kwa hawa watu. Uongo unakusaidia nini wewe Kilonzo? Huo uongo umezaliwa nao tokea kipindi hicho. Nikajua ushakuwa mkubwa umeacha hayo mambo. Alafu Kilonzo, hebu angalia watu waliokaa kwenye meza. Hawa ni watu wazima. Ni sawa na wazazi wetu hawa. Wewe unawadanganya ili iweje?
Mimi niko naongea na wao huko.
Yaani wewe unadanganya wao ili upate nini Kilonzo? Unapotezea muda wao. Unafikiri hawa watu wana mambo ya kufanya kama wewe? Kilonzo, mimi jambo limenikera sana. Sana kuliko unavyofikiria wewe. Na linaniuma. Hiki kitu kimeniuma. Tena kimeniuma sana.
Kumbe sio dadangu hata nini. Nimemfananisha mwenzangu. Ujue alivyokuwa anakuja hivi kutokea mbali, alivyokuwa kule. Anakuja, yani inakuja afu inakata. Inakuja afu inakata. Sasa unajua nimekuja kugundua wakati anaongea sana hapo. Wote si wanaweza wakawa wanafanana muonekano lakini sauti zikawa tofauti. Umenielewa vizuri mwenyekiti? Afu mwenyekiti. Watu kama hawa usiwa unawaalika katika vikao kama hivi. Hivi ni vikao vya kimaendeleo, tunajadili mizabuni ya biashara na kuwafanya wanakijiji wawe na power kubwa katika vijiji vingine wakienda kutembelea. Ni vikao vya kutengeneza pesa. Hasa watu kama hawa wanaokuja wanaharibu haribu vikao, unatakiwa ukemee. Kikao kingine ukiitisha weka askari.
Bwana Chambuso, Bi Sada, naomba tuongozane ofisini. Uliosema una uhakika nayo?
Mwenyekiti, sioni sababu yoyote za kuwadanganya nyinyi. Kilonzo ni kakaangu.
Huyu aliyekuwa anatuendesha sisi.
Na yale yote niliyowaambia ni ukweli mtupu.
Mmeona? Mmeona serikali, mmeona? Mimi nimesema mkaona mimi muuni, mimi mwizi. Wewe Kilonzo, wewe utasema ukweli. Kilonzo unanigeuka mimi mbele ya viongozi. Unanikataa mimi. Nakuita Kilonzo, naonekana nina shobo. Mwenyekiti, ulisema unaita defender. Umeona madhara yake? Mmeona kina mama? Huyu hapa anaitwa Kilonzo aka Forklift. Tandale pale ukifika sokoni ulizia Kilonzo aka Forklift. Tena mpaka mtaani kaandika ukutani Forklift kapita Kilonzo. Na kwa siku moja anabeba lori 8 peke yake viroba hapa.
Wewe muongo.
Mangapi unabeba?
Muongo.
Wewe. Ya, karibu hata mwenyekiti.
Sio nane. Sio nane.
Funga mdomo wako wewe. Tena usiongee, nyamaza.
Sio lori nane. Malori mawili tu, sio nane.
Sema ukweli.
Mawili, mawili.
Sema ukweli.
Mawili.
Sema ukweli.
Mawili, mawili.
Na mwenyekiti nikwambie kitu kimoja, watu kama hapa Dar es Salaam wako hivi, wafupi wafupi hao, wana majina yao. Utasikia sio Steve Steve, Nyerere Nyerere, wao bize na viongozi. Ukimwambia nipe namba ya kiongozi fulani, kakupa fasta fasta. Sema ukweli.
Mawili.
Ututapeli sisi.
Mawili.
Vanessa.
Wewe utajua nini cha kukufanya.
Yeah! Nguo.